Wa 11 mwaka wa 1973. Alizaliwa katika hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam, na alikuwa ni mtoto wa sita katika familia yao, yani ya watoto wa Rodrick na Waeli Koshuma. Alilelewa katika maeneo ya Upanga na hatimaye tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 1998 nao Sara alifunga ndoa na Ephraim Samsoni Kibonde. Katika maisha yao ya ndoa walifanikiwa kupata watoto watatu. Mtoto mmoja wa kiume Junior Ephraim Kibonde na watoto wawili wa kike, Hilda Herika Kibonde na Hiraria Waeli Kibonde. Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na dada yetu, ndugu yetu Sara. Lakini baada ya kuolewa karibuni miaka ya 2000 hivi, Sara alianza kujifunza Biblia na Mashahidi wa Yehova, na aliamini mambo ambayo Mashahidi wa Yehova wanaamini kutoka katika neno la Mungu, Biblia. Na kwa sababu alijifunza neno la Mungu, Sara alikuwa na sifa nyingi sana, sifa nzuri zilizomfanya apendwe, awe rafiki na mtu mwenye kukubalika sana kwa ndugu na marafiki zake. Nilipokuwa nikiongea na baadhi ya ndugu zake, kwa mfano mmoja alisema Sara alikuwa ni mpole sana na alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuchukua matatizo yako akakusikiliza, na si akakaa tu, akachukua hatua kukusaidia. Mwingine alimfafanua Sara kuwa alikuwa ni mkarimu sana, mtu aliyekuwa tayari kushiriki kile kitu alichokuwa nacho na watu wengine. Kwa kweli Sara alikuwa msikivu, mshauri na mpenda watu. Tunaweza kusema maneno mengi sana kumfafanua Sara, lakini bado yanaweza yasitoshe. Maneno ya mwisho ambayo mume wake aliniambia, alisema anamfafanua Sara kama mama. Wote bila shaka tunaweza kuelewa sifa ambazo mama huonyesha: upole, upendo, fadhili kuelekea mtoto wake. Kwa hiyo watu waliomzunguka Sara walimuona Sara ni kama mama yao kwa sababu ya jinsi alivyowachukulia. Kwa kweli hizi ni sifa nyingi sana ambazo ni nzuri sana ambazo dada yetu na ndugu yetu Sara aliweza kuzionyesha. Na ni kwa sababu hii huenda umeona watu wengi sana katika jumuiya hii wana huzuni sana. Familia, marafiki, wote tumehuzunika sana. Na kwa kweli huzuni, sisi si wa kwanza kuonyesha huzuni, hasa tunapofiwa. Tukisoma neno la Mungu Biblia, kwa mfano ukisoma Mwanzo sura ya 23 na mstari wa 2, unaonyesha Abraham alipofiwa na mke wake Sara, alilia sana kwa huzuni. Katika Mwanzo 37 mstari wa 20 na wa 34 na 35, Yakobo alipopata taarifa za kufiwa na kijana wake Yosefu, anasema Yakobo alilarua mavazi yake akahuzunika sana moyoni, na si kwa kipindi kifupi. Anasema alihuzunika kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kufiwa au kwa sababu ya taarifa ya kufiwa na mtoto wake. Kwa kweli huzuni tunapofiwa ni jambo la kawaida. Hebu fikiria hata yule anayefafanuliwa na Biblia kuwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo, pindi fulani alijikuta katika hali kama tulizo nazo leo. Akiwa katika huduma yake, Na kisha alipokea taarifa ya kifo cha rafiki yake Lazaro. Na Yesu alifanya nini?